Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, mtazamaji wa Majanta Online TV, bwana, siku kadhaa zilizopita niliweza kukupenyezea kuhusiana na ishu nzima ambayo inamhusu mwanetu Dulla Makabila mara baada ya kuweza kuandika kunako ukurasa wake wa Instagram kwamba anaomba msamaha, anamwomba msamaha Diamond Platnumz aweze kurudia au kuweza pia kuungana kwa pamoja kuwa kama wakati ule. Na ikumbukwe Diamond Platnumz na Dulla Makabila walikuwa ni washikaji wa karibu kiasi kwamba Dulla Makabila alikuwa amesainiwa WCB, na sasa hivi pia jioni ya leo bwana Dulla Makabila ameweza kuachia ngoma lake jipya ambalo linaitwa Naacha Mziki, akiwa na maana gani? Na hilo goma limebeba vitu vingi sana, ameweza kueleza vitu vingi sana humu ndani kwenye ngoma, lakini pia akielezea namna ambavyo alivyokuwa anahisi au anaishi na familia ya WCB kiujumla, lakini pia kwamba Diamond Platnumz alimwanfollow kuna ukurasa wa Instagram Dulla Makabila pamoja na shemeji yetu Zuchu, naye pia akamwanfollow kwamba baadaye sasa Zuchu akiposti basi Dulla Makabila haoni. Kwa hiyo ni moja kati pia ya kitu kingine kikubwa sana, moja kati ya kitu kingine kikubwa sana ambacho pengine sisi wa Tanzania tulikuwa hatufahamu. Sasa kupitia Majanta Online TV na kupenyezea pia kuhusiana na ishu nzima, mara baada ya kuweza kuachia hiyo ngoma, Dulla Makabila ameweza kuandika pia kuna ukurasa wake wa Instagram kwamba akasema hivi, na nukuu kile ambacho ameweza kukiandika. Yeye akasema, kwanza naomba isitafsiriwe kwamba msamaha huu niliyomuomba Diamond Platnumz ambaye amemwekea hashtag ilikuwa labda kiki ili kufanya huu wimbo uende, hapana. Kiukweli niliomba msamaha wa dhati kabisa na nikaona nitumie kipaji changu kutengeneza wimbo wenye kuelezea namna navyojisikia baada ya kutofautiana na Diamond na familia yake nzima ya Wasafi, na kufanya huu wimbo kuwa kama sehemu ya msamaha. Pia yote ni katika kutafuta amani ya moyo wangu bila kujali namfurahisha nani au namkwaza nani. Huu wimbo nimetengeneza ndani ya nusu saa tu baada ya kumwomba msamaha Diamond. Unaweza ukachangia kuona ni kwa kiasi gani najutia makosa yangu na napitia kipindi gani, na maana kuna wakati nawaza kweli kupumzika kufanya mziki mpaka hili likae sawa kwanza. Diamond Platnumz, najua ujumbe huu utakufikia, naomba unisamee sana mdogo wako. Nimekubali kutukanwa, kuitwa majina ya kila aina, yote ni kwa ajili tu ya kuhitaji kurudisha mahusiano mazuri na wewe. Kiukweli umenifanyia mengi sana kwenye maisha yangu na ukanipa dhamana ambayo hata ndugu zangu hawakuwahi kunipa. Big, naomba unisamee, nisamee, nisamee sana kaka, nimekosea, sitorudia tena mdogo wako. Kiukweli naumizwa sana na hili kaka. Lakini pia akaja kumaliza kusema, Diamond, naomba uende YouTube ukasikilize huu wimbo special kwa familia nzima ya Wasafi, na nawaomba familia ya Wasafi na mlio nje ya familia hii, nitumie nafasi zenu na mniombee radhi kwa braza. Yeye akiwa amemaliza hivyo Dulla Makabila. Na ikumbukwe moja kati ya wadau ambao pia walikuwa wameweza kusema kwamba Dulla Makabila kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz sio issue nzuri, na imeonekana kwamba wasanii wa Singeli kama alitumia kama hawajielewi hivi, ni maneno ya kwake Nay wa Mitego, na akija kumweka mmoja kati ya wadau ambao wa namna hiyo basi ni pamoja na Dulla Makabila kutokana na kuweza kurudi na kuweza kuomba msamaha, kumwomba msamaha Big Diamond Platnumz. Bwana, iko hivyo. Dulla Makabila kaachia kibao ambacho kinaelezea issue nzima anavyojisikia kuhusiana na issue nzima ya kuweza kugombana na familia nzima ya Wasafi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.